Mitazamo tofauti kwa mujibu wa dini na imani zao, na tunamshukuru Mungu kwamba ili kupata uhalisia wa kile ambacho Mungu anapaswa tukielewe, basi tunatumia Biblia peke yake kama kanuni kuu na mwongozo mkuu katika mikutano yetu, hasa tunapokuwa tukichunguza maandiko. Kwa siku ya leo tutajifunza somo mojawapo makini, somo linalosema imani. Imani. Hilo ndilo somo ambalo ningependa tuweze kujifunza katika masaa haya ya alasiri. Imani, watu wana mtazamo tofauti kuhusiana na mambo ya imani. Kila mmoja ana majawabu yake, pengine kulingana na itikadi ya kidini, lakini Biblia inatoa uhalisia kuhusu maana ya imani. Imani maana yake ni nini? Mambo ambayo tutaangazia kwa wale ambao wanapenda kuandika katika somo hili la imani, mambo ambayo tutaangazia: nini maana ya imani? Chanzo cha imani. Je, imani yako ni ipi? Mambo ya msingi kujua kuhusu imani. Na kipengele cha mwisho ni kazi ya imani. Imani ina kazi gani? Hayo ni mambo ambayo tutajaribu kuiangazia kadri Mungu anavyoendelea kutujalia. Kwa lugha ya Kiingereza imani tunaita faith. Nini maana imani? Imani kwa mujibu wa Biblia ni kuwa na uhakika, ni baina ya mambo yatarajiwayo, ni mambo yasiyoonekana, lakini kuwa na uhakika kwamba ndivyo yalivyo. Tafsiri yake tunaipata msomaji Waebrania sura 11 aya ya kwanza.
Waebrania 11 sura yake mstari wake wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika
Anasemaje? Ndio. Basi imani ni kuwa na hakika
ya mambo yatarajiwayo,
ya mambo yatarajiwayo,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Asante kwa tu hapo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa mfano, tumekuja katika viwanja hivi kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kati yetu jinsi tulivyoketi, hakuna yule ambaye amewahi kumwona Mungu katika maisha yake, lakini tunaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo, maana ndiye aliumba ulimwengu pamoja na aliumba mbingu na ulimwengu na vyote vilivyomo. Tunaamini hivyo. Kwa hiyo hiyo ni imani. Kwa hiyo imani maana yake ni kwamba ni kuwa na uhakika. Nini maana ya uhakika? Uhakika ni ushahidi wa kutosha juu ya jambo fulani. Uhakika maana yake ni kuwa na ushahidi wa kutosha juu ya jambo fulani. Bayana. Maana katika imani utasikia kuna mambo mawili, kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa bayana maana yake ni uwazi, dhahiri. Kwa hiyo tunaposema kwamba kuna uhakika, maana yake ni kuwa na ushahidi wa kutosha ulio wazi. Kwa hiyo mtu anapojaribu kuelezea tukio fulani, lazima aulizwe, je, ana uhakika? Pengine anapohitaji kutoa ushahidi, ana uhakika? Kwa hiyo basi tunapojifunza juu ya imani, maana yake ni kwamba ni kuwa na uhakika. Hata sisi tunapomwabudu Mwenyezi Mungu, sio tu kwa kupapasa wala kwa kubabaisha, isipokuwa tuna uhakika kwamba iko hivyo kwa mujibu wa Biblia, ambayo ndiyo kanuni pekee inayotuongoza katika Kufahamu matendo makuu ya Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu. Imani chanzo chake ni nini? Imani chanzo chake ni nini? Chanzo kikuu cha imani ni kusikia. Kwa mujibu wa Biblia Warumi sura ya 10 msomaji aya yake ya 17.
10:17 Warumi.
Ndiyo
Maandiko yanasema, basi imani chanzo chake ni kusikia,
yanasemaje? Basi imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo tunapojifunza kuhusu imani, chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huku huja kutokana na neno la Kristo. Hivyo basi imani ni kuwa na uhakika, ni baina ya mambo yatarajiwayo, na chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Hiyo ndiyo tunaita imani. Kwa nini uwe na imani? Imani inakufanya uwe tofauti kwako wewe unayemjua Mungu na wale ambao hawamjui Mungu. Imani inakupa nguvu ya msukumo wa ndani kuona, kushuhudia na kutenda yale ambayo kwa hali ya kawaida wakati mwingine ya kibinadamu huwezi. Lakini imani inakupa matokeo ya namna hiyo. Kwa hiyo imani sio tu ni kitu kinatokea kwa bahati mbaya vile ambavyo unatarajia, isipokuwa ni kuwa na uhakika na kwa uhalisia, kwa neema na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Swali ambalo unapaswa kujiuliza, je, imani yako ni ipi? Ni nini unachokiamini? Ni nini unachokiamini katika maisha? Maana katika ulimwengu huu kuna nguvu mbili zinazovutana. Yaani tunapozungumza katika mambo ya imani, kuna nguvu mbili zinavutana kama vile uvutano wa sumaku. Kuna nguvu katika ulimwengu wa giza na kuna nguvu katika ulimwengu wa nuru. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hakuna mwanadamu asiye na imani, ila inategemeana ni kitu gani unachokiamini. Ni kitu gani unachokiamini? Kuna wale ambao wanaamini kwa misingi ya imani katika dini zao. Maana kuna wale ambao wanaoamini viongozi wa dini zaidi hata kuliko Mwenyezi Mungu. Maana tumeshuhudia katika ulimwengu huu na hasa katika nchi yetu ya Kenya pia, kuna watu walijitukuza zaidi, na katika hali yao ya kujiinua na kujitukuza, basi watu wakaweka matumaini juu yao, wakajiita hata majina ya kimungu. Niwape mfano. Kuna bwana mmoja alitokea hapa Kenya, alikuwa anaitwa Yesu wa Tungaleni. Yaani anasema yeye ni Yesu. Nafikiri wengi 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 mlimfahamu au mlimsikia, na ana wafuasi wengi na wameweka imani juu yake hata kuliko mwanadamu, hata kuliko Mwenyezi Mungu. Na kuna kiongozi mmoja wa dini alikufa mahali fulani kwa sababu wafuasi wake walikuwa na imani zaidi juu yake kuliko Mwenyezi Mungu. Hiyo maiti ikabidi waitunze kanisani, wanazidi kuiombea wakiamini ya kwamba huyo kiongozi wao wa dini ambao wameweka imani zaidi juu yake atafufuka. Maana alikuwa amewapumbaza na amewaaminisha kwamba yeye ndiye kila kitu, yeye ni kama Mungu.
Maiti kakaa kaburini. Siku ya kwanza wanaomba, hakuna kitu. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mpaka serikali ikaingilia kati. Ikabidi yule kiongozi wa hiyo dini ambaye alikuwa amekufa azikwe kwa lazima. Kwa hiyo imani imewakanganya watu katika hali tofauti. Lakini sio hivyo tu, sisi ni mashahidi. Janga lililotokea lile Shakahola, watu wengi walikufa kwa sababu ya kitu inaitwa imani. Yaani waliweka imani kwa kiongozi wao pasipo kumtazama Mungu anahitaji nini kutoka kwetu na tunahitaji nini kutoka kwake. Kile walichokuwa wanaambiwa basi ndicho walichokuwa wanafanya, pasipo kuangalia hivi jambo hili ndivyo lilivyo. Na kwa sababu ya upotofu kwa misingi ya imani, vile walivyokuwa wameaminishwa, watu wengi wakaangamiza maisha yao na likawa ni janga la kitaifa. Zaidi ya watu 400 unaambia tufunge, ukifa eti unakutana na Mungu. Na huwezi ukajiuliza huyu anayekwambia ufunge yeye hafungi. Yaani usipofahamu kweli ya Mungu, usipoifahamu Biblia vizuri, wewe utazidi kuwa mtumwa wa kutangatanga katika mambo ya dini. Kwa hiyo imani si kitu cha mchezo. Imani ina nguvu hata kuliko dini yenyewe. Yaani kuna watu wakiamini jambo fulani, hata kama liko kinyume na uhalisia, ni ngumu kumbadilisha mawazo hayo, kwa sababu imani ni kama mtu anakula kiapo. Kwa hiyo katika masuala ya dini kuna imani pia, lakini pia katika upande wa giza vile ambavyo tumesema kuna watu wanaamini katika upande huo. Sasa ni mambo gani ya msingi unayopaswa kujua kuhusu imani? Jambo la kwanza ni kwamba unaweza ukawa na Yesu na usiamini ya kwamba anakusaidia, japo Yesu Kristo anasaidia. Yaani unaweza ukawa upo ndani ya kanisa, katika kanisa mahali unaposali kwa misingi ya dini yako, lakini Yesu huyu unamwabudu, ila katika imani hauna hakika kama anaweza kukusaidia. Kwa mfano, mtu ni mcha Mungu, anamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini huyo mtu anaenda kwa mganga. Maana yake ni kwamba imani yake haiko kwa Mwenyezi Mungu, imani yake ipo kwa mganga. Mtu anaenda kanisani lakini ni mshirikina, huyo imani yake ipo kwa shetani, maana shetani ndiye anampa nguvu kwa ajili ya kutimiza matakwa yake ya kishirikina ama ya uganga, pamoja na kwamba anaenda kanisani. Kwa hiyo kwenda kanisani ni jambo moja, na kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na mkombozi wa maisha yako, kwamba ana nguvu na mamlaka ya kukushindia majaribu, changamoto, ni jambo la pili. Kitabu kile cha Marko sura ya 4 aya yake ya 36. Msomaji,
4:36 Marko.
Utasoma mpaka 41.
Biblia inasema
Anasemaje?
wakauacha mkutano,
Asante. Anasemaje?
wakauacha mkutano,
Wakauacha mkutano,
wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye.
ndio.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Ikatokea dhoruba kuu. Ndio.
Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto.
Ndio. Ndio.
Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Ndio.
Akaamuka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie.
Ndio. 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 Kisha
Upepo ukakoma, kukawa shwari.
upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
Ya
Fungu la 41 anasemaje?
inasema wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari vinamtii? Umemaliza fungu la 41.
Ndio.
Sasa ukiendelea kwa muda wako, Yesu anafika mahali anawauliza, mbona mmekuwa waoga? Ukiendelea kwa muda wako katika fungu linalofuata,
40 inasema akawaambia, mbona mmekuwa waoga?
ndio akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Asante.
Hamuna imani bado?
Hamna imani bado? Hao walikuwa ni wale mitume wake, wanatembea na Yesu, wanaona anafanya mambo makubwa, lakini bado walikuwa na mashaka juu yake, walikuwa na mashaka juu ya uwezo wake, mpaka anauliza, bado mmekuwa waoga? Hamna imani? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anakuja kanisani lakini hana imani. Yaani jambo dogo tu likitokea basi linamyumbisha na linamtia hofu, na asipoangalia wakati mwingine anaweza akapotea. Kwa hiyo imani ni muhimu sana katika maisha yetu ya Ukristo. Jambo lingine ambalo wewe unapaswa kulifahamu kuhusu imani, imani inaweza kuhamasishika kutegemeana ni nini unachokisikia. Imani, kile unachokisikia, kama ambavyo tumesema nilivyoanzia mwanzo kwamba kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo kile unachokisikia hicho kinaweza kikakuhamasisha katika kukujenga ama katika kuibomoa imani yako. Hebu tuangalie maadui wa imani. Tuone maadui wa imani. Adui wa kwanza wa imani ni hofu au mashaka au woga au wasiwasi. Hofu, mashaka, woga, wasiwasi, maana yake ni kusitasita juu ya kitu fulani pasipokuwa na uhakika. Watu wenye imani hawana hofu, maana Mungu wao ndiye nguzo kuu na muhimili katika maisha yao. Waebrania 10 aya yake 38, msomaji.
Waebrania 10:38 maandiko yanasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
Ndiyo yanasemaje? Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Ndiyo. Asante msomaji. Mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani. Mwenye haki ya Mungu, yaani yule ambaye ni mcha Mungu, mwenye haki, atembee katika mapenzi yake, anaishi kwa imani. Marko 11 fungu lake 22.
Marko 11:22 maandiko yanasema hivi katika Marko 11:22 inasema, Yesu akajibu akawaambia,
Ndiyo yanasemaje? Yesu akajibu akawaambia,
Mwaminini Mungu.
Mwaminini Mungu.
Amin nawaambia, yeye atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia.
Amini nawaambia. Ndio. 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 Asante. Imani ni kuwa na uhakika isiyo na hofu ndani yake. Kwa hiyo kama sisi wacha Mungu, haijalishi katika misingi ya dini yako, kama wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo, unapaswa kuwa na imani, lakini imani hiyo ya kweli lazima ithibitike katika kweli ya neno la Mungu. Kutembea katika misingi ya kweli ya neno la Mungu na kumwamini Yesu Kristo pasipo shaka yoyote. Adui wa tatu katika imani ni kwamba unapokuwa katika jaribu, pale unapolitazama kwa nafasi kubwa badala ya kuona uwezo wa Mungu, kwamba jaribu linapokuwa kipaumbele zaidi, kwamba shida inapotokea, mtu mwenye imani, sikiliza utofauti unapokuja. Shida inapotokea ama jaribu linapotokea ama changamoto inapotokea, mtu mwenye imani anaona ushindi katika jaribu hilo, lakini mtu asiye na imani anaona kushindwa katika jaribu hilo. Kwa lugha nyingine ni kwamba kwa mtu asiye na imani tatizo linaonekana kubwa kuliko uwezo wa Mungu. Tatizo linaonekana kubwa kuliko uwezo wa Mungu. Yohana 3 sura yake ya Yohana sura ya 3 aya yake ya 14, msomaji
Yohana 3:14.
anasemaje?
Biblia
Ndio.
inasema kama vile Musa alivyoinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Ndio. Ndio. Asante. Kwa hiyo Yesu Kristo kuinuliwa kwake kwa msalaba kupitia imani, tunaamini ya kwamba tumekombolewa kupitia kifo chake pale msalabani. Na wale wanaoamini na wakaishi katika imani hiyo, hao ndio watapata uzima wa milele. Hesabu, kwa muda wako utasoma Hesabu 21 aya yake ya 4 hadi aya yake ya 9. Tuangalie sasa imani ina kazi gani? Umuhimu wa imani katika maisha. Umuhimu wa imani katika maisha. Kazi za imani. Wakati mwingine hata mtu anaweza akawa anaomba, ukiomba pasipo imani ni kama unajisumbua. Maombi yaliyo na majibu yanaendana na imani. Sasa tuangalie kazi za imani. Jambo la kwanza, imani inakuondolea hofu, uoga, mashaka na wasiwasi. Yaani dawa ya hofu ama dawa ya kuwa na wasiwasi ni kuwa na imani. Isaya 54 aya yake ya 14. Msomaji?
54:14 Isaya.
Ndio.
Maandiko yanasema hivi.
Ndio.
Inasema utathibitika katika haki,
Anasemaje? Utathibitika katika haki,
utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa,
utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa,
na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Rafiki yangu mmoja wakati alijiunga na high school, sasa mahali alienda sehemu hiyo inasemekana kuna mambo ya kishirikina sana. Anaamka asubuhi akakuta mguu wake wa kulia Mguu wote kuanzia kwenye paja hadi kwenye kifundo cha mguu amepakwa masizi. Masizi tunaita mbiro. Akanipigia simu analia. Niambia sasa nafanyeje? Nimeamka asubuhi nakuta nimepakwa masizi. Nikamwambia usiwe na hofu, hebu tufunge, tuombe na tumwamini Mungu, hakuna lolote litakalotokea. Kama kuna aliyekuwa na makusudi mabaya, basi akamrudia yeye. Na kweli akaamini, tukafunga na tukaomba. Alisoma akamaliza shule, hakuna lolote ambalo lilitokea. Lakini kama angekubali ile hali imtawale, ina maana ya kwamba madhara yake yangekuwa ni makubwa zaidi. Madhara yake yangekuwa ni makubwa zaidi. Jambo la pili, ama kazi ya pili ya imani, imani inakufanya umwamini Mungu. Imani inakufanya umwamini Mungu. Waibrania 11 aya 8 mpaka aya 11, msomaji
Waebrania 11:8
mpaka 11 anasemaje?
inasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika
aliitika atoke aende mahali pale
atoke aende mahali pale.
atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako.
Ndiyo, ndiyo,
Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake.
ndiyo. Asante, komea hapo. Ibrahimu anaitwa na Mwenyezi Mungu, kwa imani akaitika, akachukua hatua, akafuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu, na Mungu akajitukuza kupitia Ibrahimu, na Ibrahimu akaja akawa ni mtu mkubwa. Kwa hiyo imani inakufanya uwe karibu na Mungu. Jambo la tatu kuhusu kazi ya imani, imani inakupa ushindi. Ushindi katika dhambi ama ushindi katika majaribu ni kazi ya imani. Kuna vitu viwili nimevizungumza. Ushindi katika dhambi, ili mtu awe na uhakika wa kuishinda dhambi fulani. Unajua mtu anaweza akawa na tabia fulani lakini imekuwa ni ngumu kuacha. Pamoja na kwamba anaenda kanisani, lakini anaweza ana tabia fulani anatamani kuiacha, lakini inakuwa ni ngumu. Ili aweze kuishinda hiyo tabia, lazima aamini ya kwamba akiomba na akafanya ungamo la toba ya dhati na akamtegemea Yesu, basi ameshinda tabia hiyo. Hiyo ni kwa upande wa dhambi. Lakini kwa upande wa majaribu, majaribu maana yake ni changamoto ile ambayo inakuja wakati mwingine iliyo juu ya uweza wa nguvu ya kibinadamu. Jambo linaloweza kutokea lililo juu ya uwezo wako, hilo tunaita ni jaribu. Unaweza ukawa ugonjwa na mambo mengine. Sasa ili kuyashinda mambo ya namna hiyo katika majaribu, imani ndio msingi mkuu. Maana imani inakupa ujasiri. Mathayo 9 aya yake 22, msomaji
Mathayo 9:22.
anasemaje?
Maandiko yanasema katika aya yake ya 22 inasema hivi: Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya.
Yes. Ndio. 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 Jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya.
Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
Tangu saa ile, angalia huyu mama alikuwa na shida, alikuwa ni mgonjwa, lakini kwa imani alipokutana na Yesu, na Yesu alipomtazama akamwambia jipe moyo mkuu, na yule mama akaamini hivyo.
Tangu wakati huo akapona. Kwa hiyo kuna watu wamekufa kwa sababu hata ya hofu, na kuna watu wamepona magonjwa kwa sababu ya imani. Kwa hiyo imani inaleta ushindi katika hali ile ambayo mwanadamu anapitia, ambapo katika hali ya kawaida asingeweza kushinda changamoto hiyo, lakini kwa mujibu wa imani anashinda. Jambo la nne, imani inakupa kuwa mwenye haki. Imani inakufanya uwe mwenye haki. Unapomwamini Mwenyezi Mungu pasipo shaka yoyote, ukimwamini Mwenyezi Mungu katika hali yoyote, basi wewe unaonekana ni mtu mwenye haki. Habakuki 2 aya yake ya 4, msomaji,
Kitabu cha Habakuki 2
aya yake ya 4 ndiyo anasemaje?
aya yake ya 4. Maandiko yanasema hivi. Tazama roho yake, Habakuki
Habakuki 2 aya yake ya 4 anasemaje?
inasema, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake,
Tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake,
lakini mwenye haki
lakini mwenye haki
ataishi kwa imani yake.
ataishi kwa imani yake. Asema kwamba tazama, mtu anaweza akawa roho yake sio nyofu, ni mtu mwenye majivuno, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Kwa hiyo hapa sisi, ili kudumu katika kumwamini Mwenyezi Mungu, ili kudumu katika safari yetu ya wokovu, lazima tukubali kuwa na imani. Lazima tukubali kuwa na imani. Hapo ndipo haki itathibitika katika maisha yetu. Jambo la mwisho kuhusu kazi ya imani, imani inakupa ulinzi. Imani inakupa ulinzi. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza aya yake ya 5.
Petro wa kwanza 1:5.
Ndiyo
Biblia inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu,
Biblia inasemaje? Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Semeni amina.
amina, kwa njia ya imani
Tena msomaji, kwa njia ya imani
hata mpate wokovu
hata mpate wokovu
ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Tunalindwa na imani. Wewe unaingia usiku kulala. Ngoja niwape siri moja ambayo mjui. Unaingia usiku kulala, lakini wakati mwingine hujui vita ambazo zinapiganwa kwa ajili yako. Wewe umeingia kulala, inawezekana hata washirikina walipanga kuja kukushughulikia, lakini kwa sababu uliomba ukaingia kulala. Ndio maana huwa namuonea huruma sana mtu ambaye anaingia kulala bila kuomba. Ukiomba ukaingia kulala kwa imani, nguvu ya Mungu inakulinda. Kwa hiyo hata kuna mamlaka za giza zitakuja kinyume juu yako, zinapata kushindwa. Zinapata kushindwa. Wakati mwingine unaweza ukawa unatembea, labda shetani kupitia mawakala wake ametamani ufanyiwe kitu cha kukumaliza, lakini kwa nguvu za Mungu zinazokulinda kupitia imani, basi unakuwa salama. Wakati mwingine unaweza ukasafiri, unasafiri unafika salama, ni nguvu ya Mungu inakulinda. Unaweza ukabiri chombo cha kusafiri, mfano umepanda gari, labda mko wengi mkasafiri, kufika kwenu salama, inawezekana kuna mtu mmoja mlikuwa naye humo ndani ndio amefanya mfike salama. Inawezekana huyo mtu maombi, inawezekana ameombewa ama ameomba akajikabidhi mikononi mwa Mungu, na Mungu anahakikisha usalama wake, na kwa sababu hiyo nashangaa umefika tu salama. Lakini unaweza kuona dereva alikuwa tu vizuri. Ajali zinazotokea asilimia kubwa ni kwa uwezo ulio juu ya madereva. Wakati mwingine wanaona vitu ambavyo anaona hata ni mtu, lakini sio mtu. Ajali zingine zinatokea kwa sababu ya mapepo. Ndio maana nilisema ya kwamba sio kila ajali Inayotokea useme eti kazi ya Mungu haina makosa. Kuna ajali zingine zinatokea kwa sababu ya nguvu za giza. Wakati mwingine mapepo yanahitaji kunywa damu, majini yanatengeneza ajali, magari yanapinduka, wewe unaona tu ni kawaida. Lakini kwa sababu ya imani tunalindwa na nguvu ya Mungu. Hata jinsi ambavyo umeketi kuna ulinzi, maana kuna malaika ambao wanatulinda. Lakini kwa macho yetu ya nyama, macho ya kibinadamu, huwezi kuona hilo, ila kwa jicho la imani basi inathibitika kwamba ipo hivyo. Hata usiku, nichukulie mfano, usiku tunaingia kulala, usiku unaingia kulala, unafunga mlango, utafunga komeo vizuri, utaweka hata kufuli pale, umezuia kibaka labda mwizi, lakini haujazuia mshirikina, maana mchawi ile ni spirit, anaweza akajibadilisha katika hali yoyote na akaingia. Yaani hatufunge kufuli 10, huwezi ukazuia, ataingia na atafanya chochote. Lakini kama una imani kwamba unamwamini Mwenyezi Mungu, basi anakulinda, unaamka ukiwa salama. Kumbe kuna vita zilipigana huko. Wakati mwingine wanakuja wanashangaa hawaoni kitanda chako, kwani yeye ameenda wapi? Hao wanaona kitanda haupo, kumbe upo. Kumbe Mungu amekulinda, amewapiga upofu. Wanatangatanga mpaka wanaenda. Usifikirie kwamba wewe unayemjua Mungu wote wanakutarajia mazuri. Kuna nguvu nyingi ambazo zinapiganwa juu yako, lakini kwa sababu ya kitu tunachoita imani, imani hiyo ndiyo inatufanya tuwe salama.
Amina.
Kwa hiyo tuendelee kumwamini Mwenyezi Mungu pasipo mashaka yoyote. Mara nimesema toka hapo awali wakati nimeanza kusema kuna watu wana vitu wanaamini tofauti na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kuna wengine wanaamini hirizi, iko hivyo. Yaani anaamini hirizi kwamba hiyo inaweza ikamsaidia. Rafiki yangu mmoja siku moja tunatembea, giza limeingia, mahali tunaenda ni mara kaniambia eti tugeuze shati, kama ni t-shirt tugeuze. Yaani ukalekee kwa kuli hapo nimeiweka vizuri. Yaani ugeuze sehemu ya hii ya juu iende ndani, uigeuze nguo hivyo, uvae. Kwa nini? Eti ukigeuza hivyo hautakutana na mchawi. Mwambie ondoa mawazo dhaifu kiasi. Ikoje acha kugeuza na Mungu atatulinda tutafika salama. Kwa hiyo hupaswi kuishi kwa hofu. Ama hujawahi tembea unakuta hata njia panda pengine hata madawa yalimwagwa hapo. Na ukiamini kwamba nitakanyagi itakuwa hivyo na itakuwa hivyo. Lakini hata mimi nikiona hivyo hata siwezi eti nakwepa njia, napita tu hapo. Maana ninayemwamini ni mkuu kuliko huyu aliyeweka hiyo.
Amina.
Kwa hiyo ukiwa na imani basi unakuwa salama, maana Mungu anakulinda. Sasa ukiwa katika mikono ya Mungu, upo katika mikono salama. Kwa hiyo Mungu wetu atujalie katika maisha yetu ya Ukristo tufahamu na tutambue ya kwamba imani ni muhimu sana katika maisha yetu. Na hata ili uone matokeo ya maombi yako, lazima uwe na imani. Lazima uwe na imani. Imani ni kwamba ni kuwa na uhakika pasipo shaka. Umemwambia Mungu kitu, unajua Mungu atafanya hivi. Lakini si umwambie sasa hivi kweli tena, lakini kweli itawezekana. Tayari hapo Mungu anakuacha na mawazo yako peke yako. Lakini ukiamini pasipo shaka, basi Mungu hutenda kwa wakati wake kama apendavyo. Basi Mungu wa mbinguni atubariki katika jina la Yesu.
Amina.
Tuombe. Baba yetu uketie mahali patakatifu pa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa namna ya kipekee. Tumejifunza ukuu wako Baba kupitia imani, kwamba mwenye haki wako ataishi katika imani. Wakati mwingine maisha yetu yametufanya tusiwe na imani juu yako. Tunaishi katika hali ya kutangatanga katika utusitusi na giza la imani. Hatuna uhakika, pamoja na kwamba ni Mungu tunayekuabudu, lakini maisha yetu yanakukana.
Tunapokumbana na changamoto, tunatumia akili zetu, tunatumia njia ambazo hata hazifai. Wakati mwingine tunawaamini hata wanadamu badala ya kukutegemea wewe Mungu wetu. Lakini pamoja na hayo yote, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ndiye mfalme wetu, wewe ndiye tegemeo letu. Ombi letu ya kwamba Mungu wa mbinguni, kubali kutujaza na kutuimarisha katika imani zetu. Utupe nguvu na ushindi hata tunapokutana na changamoto na majaribu, hata tunapohitaji kushinda dhambi. Mungu wa mbinguni, tunahitaji imani yako ituongoze, na zaidi ya yote ukubali kuwa nasi. Kila mmoja ambaye amesikia sauti hii na hao ambao wamefika katika mkutano, Baba wa rehema, kila mmoja kwa kadri ya neema yako ukamjaze imani yako ya kweli. Jina lako litukuzwe, maana nimeomba kwa uaminifu ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje kwa mahubiri hayo? Hiyo ilikuwa Bible study. Kwa hivyo tunataka kuenda katika kipindi kingine cha familia. Kwa hivyo kabla mwalimu hajaja, tunakaribisha wanakwaya ambao ni wageni, guest choir, waje kwa nyimbo. Wanapokuja kuna tangazo kwamba kuna mwinjilisti wa vitabu amewasili na kuna vitabu pale. Mwalimu ndio yeye anashika hapo, mwalimu Brian anashika hapo kwa karibu na mlango hapo. Anashika vitabu. Kuna vitabu ya watoto, unataka kufunza watoto maneno ya Mungu, hata Sunday school akona vitabu hapo, hata Sabbath school zote maneno ya Mungu. Unataka kujua kuhusiana na imani, maombi, hata mafundisho ambayo yanafunzwa hapa ya familia, ya afya, akona vitabu pale ambavyo vimeandikwa na madaktari kabisa, ambao pia wanasoma neno la Mungu pia. Mungu apate kuwabariki waimbaji wanapokuja kwa wimbo. Karibuni.
Anakuja, alivyosema Mwokozi Yesu aja kuchukua walioshinda dhambi za dunia. Anakuja, alivyosema Mwokozi Yesu aja kuchukua walioshinda dhambi za dunia. Kila jicho litamuona, kila goti litapigwa kwake, ndimi zote zitakiri yeye ndiye muweza. Imanueli, Mungu yu nasi, hukumu yake ni ya ukweli na mwisho. Kila jicho litamuona, kila goti litapigwa kwake, ndimi zote zitakiri yeye ndiye muweza. Imanueli, Mungu yu nasi, hukumu yake ni ya ukweli na mwisho.
Ya wageni wake. Kila jicho litamuona, kila goti litapigwa kwake, ndimi zote zitakiri yeye ndiye muweza. Imanueli, Mungu yu nasi, hukumu yake ni ya ukweli na mwisho. Kila jicho litamuona, kila goti litapigwa kwake, ndimi zote zitakiri yeye ndiye muweza. Imanueli, Mungu yu nasi, hukumu yake ni ya ukweli na mwisho. Kila jicho litamuona, kila goti litapigwa kwake, ndimi zote zitakiri yeye ndiye muweza. Imanueli, Mungu yu nasi, hukumu yake ni ya ukweli na mwisho. Kila jicho litamuona, kila goti litapigwa kwake, ndimi zote zitakiri yeye ndiye muweza. Imanueli, Mungu yu nasi, hukumu yake ni ya ukweli na mwisho. Kila jicho litamuona, kila goti litapigwa kwake, ndimi zote zitakiri yeye ndiye muweza. Imanueli, Mungu yu nasi, hukumu yake ni ya ukweli na mwisho.
Tumewaambiaje?
Amen.